Ndugu zangu katika iman, awali ya yote ninakuhusieni kadhalika naihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah tabaraka wa taala. Enyi waja, tumcheni Allah kwa kutenda yaliyo mema na kujiweka mbali na yote ambayo Allah tabaraka wa taala ametukataza. Kwa hakika kumcha Allah tabaraka wa taala ni miongoni mwa sababu zinazomfanya mwana wa Adamu anaupata utukufu katika maisha haya ya dunia, kadhalika kesho yaumul qiyama. Nasi ni waja tulio madhaifu, wanyonge mbele za Allah tabaraka wa taala, wenye kuhitajia sana utukufu utokao kwake katika maisha haya ya dunia, kadhalika kesho yaumul qiyama. Ya Rabbi, tujalie na tuwezeshe kukuogopa wewe na kutenda yale yote ambayo wewe wayaridhia na kujiepusha na yote ambayo wayachukia na kuyaghadhibikia. Ndugu zangu, hotuba yangu katika siku ya leo inagusia miongoni mwa matukio ambayo Allah tabaraka wa taala alijalia yatokee katika siku ya tarehe 10 mwezi wa Muharram, siku ya Ashura. Ndugu zangu, kwa hakika miongoni mwa neema kubwa ambazo Allah tabaraka wa taala an'ama alaina, amezineemesha kwetu sisi, ni neema ya kutujalia sisi kuwa ni Waislamu, tukaishi katika hii dunia hali ya kuwa tumejisalimisha kwake yeye Allah tabaraka wa taala. Ukweli wa kujisalimisha, hii ni neema kubwa sana ndugu zangu, ambayo hakika tutakikana muomba Allah tabaraka wa taala atudumishe katika neema hii na atufishe hali ya kuwa ni Waislamu. Wako wengi katika miongoni mwa binadamu ambao waweza kuwaona wana elimu kubwa kuliko ulionayo wewe, wana utajiri mkubwa kuliko ulionao wewe, yawezekana wakawa ni wenye madaraka makubwa kuliko ambayo wewe unayo, pengine wana muonekano ulio bora mbele ya wanajamii kuliko muonekano ulionao wewe, lakini na utajiri walionao na muonekano ulio bora wanaoonekanika nao na elimu walionayo, bado haijawafika hidaya ya wao kuwa ni Waislamu. Wewe na muonekano wako ambao unaonekana si lolote si chochote mbele yao, wewe na elimu yako ambayo haifikii kwa vyovyote elimu walizonazo, wewe na hali ya uchumi ulionayo ambayo haifikii hata nusu hata robo hata kufananisha na hali nzuri ya uchumi walionayo, lakini pamoja na mazingira hayo wanaishi katika kiza cha kumkufuru Allah tabaraka wa taala, wanaishi katika kiza cha kumshirikisha Allah tabaraka wa taala, wanaishi katika kiza kikubwa cha kumpotoka Allah tabaraka wa taala, kuabudia vile ambavyo muda mwingine wao wamevitengeneza. Wakaishi watu maisha haya ya dunia na maelimu walionayo, wakaabudu wanadamu wenzi wao walioumbwa vile walivyoumbwa wao, waliokuwa wana sifa katika maisha haya ya dunia, zile sifa walizonazo wao kama wana wa Adamu, wakawafanya ni waungu na waungu wenyewe hawapo. Haiyumkini akawa Mungu akawa ni mwenye mamlaka ya uwezo wa kuabudiwa, halafu ifikie muda yule anayeabudiwa hayupo, ametoweka, na anayeabudu anaendelea kuwepo, anaabudia kiza, anaabudia mzimu. Haiwezekani. Kuna watu bado wanaabudu vinyamkera, wamejenga vijumba wakajalia vijumba hivyo ndio kila kitu kwa wao. Kuna watu bado wanaabudu masanamu na akili walizonazo na elimu walizonazo, wakihisi na kuitikadi kuwa sanamu hizo zina nafasi kuu ya kuwakwamua katika mambo mbalimbali walionayo. Lakini binicmati llahi alaina, kwa neema ya Allah mtukufu kwetu sisi, jaalana, ametujalia sisi annasira bilislami, Tunaishi katika hii dunia hali ya kuwa tukiwa tumejisalimisha kwake. Ni neema ambayo hakika tuna haki ya kumshukuru kwayo Allah tabaraka wa taala na kumuomba neema hii asiondoshe kwetu mpaka siku anachukua roho zetu tukiondoka katika hii dunia. Lakini neema nyingine kubwa ya pili, ndugu zangu, baada ya mja kujaliwa kuneemeshwa na Allah kuwa ni Muislamu, neema ya pili iliyo nzuri sana baada ya mtu kuwa Muislamu, mtu kuishi katika manhaj yale aliyoyaishi Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ni mtu kuishi katika huu Uislamu namna vile alivyouishi Uislamu huu Abu Bakar Siddiqi, Umar ibn al-Khattabi, Uthman ibn Affani, Ali ibn Abi Talib na wengineo katika masahaba watukufu wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akiweza mtu ndani ya Uislamu wake kujilinda, kujihifadhi na kumfuata na kumuiga Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kadhalika vile walivyokuwa masahaba zake, hakika mtu huyu ameneemeshwa neema iliyo kamili, neema ambayo Allah tabaraka wa taala akimdirikia mtu huyo na umauti, huenda ikawa ni sababu ya mtu huyo kuipata pepo tukufu ya Allah tabaraka wa taala. Ya Rabbi, tunakuomba utujalie tuwe ni miongoni mwa Waislamu ambao tunamfuata mtume wako Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na kulitambua hili, kulielewa hili, ndiyo sababu Allah mtukufu akatuambia katika Suratul Hashri aya ya 7, anasema Allah tabaraka wa taala akiuhabarisha ummati Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wama atakumur rasulu fakhudhuhu, na chochote alichokupeni mtume, alichokupeni Muhammadi, alichokufundisheni katika mafundisho ya huu Uislamu ambao mmejisalimisha kwao, basi chukueni, fanyieni kazi mafundisho hayo. Wama nahakum anhu fantahu, na chochote alichokukatazeni Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kutokana na Uislamu huu, achaneni nacho, jiepusheni nacho, jitengeni nacho. Akasema Allah tabaraka wa taala, wattaqullaha, tena muogopeni Allah, muogopeni Allah kwa kuhakikisha mnakuwa makini wa kushika yale ambayo kakufundisheni mtume na kujiweka mbali na yote aliyokukatazeni mtume. Kwa sababu gani Allah unataka tukuogope juu ya haya ambayo unatutahadharisha kwayo? Allah mtukufu anasema inna Allaha shadidul iqab, hakika ya Allah ni mkali wa kuadhibu, ni mkali wa kutesa wale ambao wanakengeuka mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akasema tena Allah tabaraka wa taala akituhabarisha Quran Al-Ahzab aya ya 21, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwa hakika amekuwa kwenu ninyi mtume wa Allah ni kiigo chema, niliwaza iliyo bora. Ummati Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakuna ambacho wanastahiki kukiiga katika ibada zao, katika kuitikadi kwao, katika kuabudu kwao, katika maisha yao, ila kiigo iwe ni kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hawana mwingine zaidi ya Muhammad, khairul khalqi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwa hakika amekuwa kwenu ninyi mtume wa Allah Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni kiigo kilicho chema, kiigo kilicho bora, maneno kamilifu yasiyo na mapungufu, maneno yaliyojitosheleza, maneno yanayoonesha Sifa ya yule tunayemwiga, si tu kuwa tunamwiga bora kumwiga, bali tunamwiga yule aliye bora na ubora wenyewe amepewa na Allah tabaraka wa taala. Huyu ni Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini Allah mtukufu anasema huyu Muhammad, kina nani watakaomuiga katika kuitikadi kwao? Kina nani watakaomuiga katika kuabudu kwao? Kina nani watakaomuiga katika maisha yao kwa ujumla? Ni kina nani? Sifa zao ni zipi? Allah mtukufu anasema liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir, atamuiga Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam yule ambaye anataraji iko siku atakutana na Allah tabaraka wa taala na atalipwa kwa anayoyatenda katika hii dunia, ikiwa ya kumkhalifu Muhammad au ya kupatia katika mafunzo ya Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah mtukufu akasema mwisho, wa dhakara Allaha kathira. Mtu huyu akaishi maisha ya kumtaja Allah kwa wingi. Ndugu zangu katika imani, kumfuata Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika kuitikadi kwetu, katika kuabudu kwetu, katika maisha yetu ni jambo la wajibu, sio la sunna vile tunavyoifasiri sisi sunna kwamba mtu ana khiari ya kufanya au kutofanya. Ni jambo la lazima, na kumkhalifu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika mafunzo aliyoyaleta kwetu sisi ni miongoni mwa sababu ambazo zinaweza tupelekea kutuingiza katika fitna za kuangamia katika hii dunia, kadhalika kesho yaumul qiyama. Akasema Allah tabaraka wa taala katika surati Nur aya ya 63, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim, wachukue tahadhari wale ambao wanakengeuka, wanaenda kinyume na mafundisho na amri za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tahadhari ya nini ya Rab? Wachukue tahadhari kutokana na nini? Antusibahum fitna, wasije wakapatwa na fitna katika maisha ya dunia kwa kuletewa nakma zenye kuwahi, majanga, matatizo mbalimbali, mambo mbalimbali yenye kuumiza nafsi zao. Kama si hapa duniani wakasalimika, kesho yaumul qiyama Allah tabaraka wa taala akasema au yusibahum adhabun alim, au kesho yaumul qiyama wakaenda patwa na adhabu kali zitiazo machungu zinazotesa viwiliwili vya watu. Ndugu zangu katika imani, jueni na tambueni, adhabu za motoni kesho yaumul qiyama ni adhabu zenye kuendelea zisizo na ukomo. Ataunguzwa mtu, atarudishiwa uhai, ataunguzwa, ni adhabu juu ya adhabu ya Rabbi tunusuru, na kutenda yale ambayo yanaweza pelekea mwana wa Adamu kwa kuyatenda hayo kuwa ni sababu ya kudiriki moto wa Jahannam. Na kuyajua haya kwamba kumkhalifu yeye ni miongoni mwa mambo yasiyofaa, yasiyotakikana kwa Muislamu. Ndiyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam miongoni mwa nyasia zake za mwisho kwa umma huu, nini anahusia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Innahu man yaish min ba'di fasayara ikhtilafan kathira, hakika yake yeyote atakayeishi baada yangu mbele huko ataja kuona matofauti katika kuitikadi, katika kuabudu miongoni mwa Waislamu sana, tofauti nyingi mno. Lakini nini njia ya kuepuka na fitna hiyo ambayo watu wametofautiana kwenye hii dini, katika kuitikadi, kwenye kuabudu na kila kitu? Fa alaikum bisunnati, njia sahihi ambayo muumini anatakikana aishike ni juu yenu kuhakikisha mnashikamana na mwenendo wangu mimi, mnashikamana na vile mimi nilivyoishi nikiitikadi, vile mimi nilivyoishi nikiabudu, Vile mimi nilivyoishi nikiamiliana na kila mtu. Wa sunnati alkhulafai arrashidina almahdiyina min ba'di, si mwenendo wangu mimi peke yangu na mwenendo wa makhalifa wangu waongofu walioongolewa na Allah tabaraka wa taala, watakaokuja watakaofuatia baada yangu. Mwenendo wangu mimi na mwenendo wa makhalifa watakaokuja baada yangu, adhu alaiha binawajidh. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema adhu alaiha binawajidh, umeni mwenendo wangu na mwenendo wa makhalifa watakaokuja baada yangu kwa meno ya pembeni, meno ambayo mtu akiuma kitu akiwezi toka. Wa iyyakum wa muhdathatul umur, na juu yenu kujiepusha, kujiweka mbali na mambo yanayozushwa na watu katika hii dini, hali ya kuwa sisi hatunayo wala hatuyaitikadi. Fa inna kulla bid'atin dalala, kwa sababu kila uzushi ni upotevu. Leo ndugu zangu ni tarehe 7 mwezi Muharram, mwezi wa kwanza wa Kiislamu 1444 Hijiria. Kesho itakuwa tarehe 8, tarehe 9 Jumapili, 10 siku ya Jumatatu, yaumu Ashura. Ni sunna kama tulivyosema katika hutuba ya wiki iliyopita, vile alivyotufundisha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam kufunga katika siku hii ya Jumatatu, siku ya Ashura, ambayo sababu kubwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliwakuta Mayahudi wa Madina wanafunga, na jawabu baada ya kuwauliza kwa nini wanafunga, kwamba ni siku ambayo Allah tabaraka wa taala alimuokoa, alimsalimisha Nabii Allahi Musa alayhi salam kutokana na hila mbaya, hila za kidhalim za Firauni laanatullahi alayhi pamoja na jeshi lake. Hili ni tukio kubwa ambalo Allah tabaraka wa taala alilijalia kutokea katika siku ya tarehe 10 mwezi Muharram, mwezi wa kwanza. Litaendelea tukio hili kukumbukwa na Waislamu kwa kuwa limetukia katika siku hii, na Allah ataendelea ijalia siku hii ya Ashura kuwa ni siku yenye kuendelea kuwepo mpaka atakapositisha maisha ya wanadamu katika ulimwengu huu. Kila Muislamu katika kila zama vile atakavyokuja atalikumbuka tukio hili ndani ya ummati Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tuna haki ya kufunga katika siku hii ambayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amebashiri malipo yake ni mtu kusamehewa madhambi yake ya mwaka mzima uliopita. Tena akafundisha ni sunna kwa Waislamu kuwakhalifu Mayahudi, kujitofautisha na Mayahudi ambao wao wanafunga siku moja tu ya tarehe 10. Akasema Allah akinibakisha mwaka ujao nitafunga siku moja kabla au siku moja baada. Unaweza kufunga Tasua kwa maana ya Jumapili, kitangulizi cha Ashura, ukaifunga Ashura yenyewe na ukafunga 11 Ashura. Au unaweza ukafunga Ashura yenyewe na ukafunga siku moja baada yake. Na tambua ikishakuwa Ashura ni tarehe 10 ambayo ni Jumatatu, ikiwa siku moja baada yake 11 siku ya Jumanne, utapumzika Jumatano. Alhamisi ni Alhamisi, lakini wakati huo ni tarehe 13 Muharram, siku ya kwanza katika masiku matatu meupe. Ijumaa yake na Jumamosi yake. Zote hizi ni neema ambazo Allah anazileta kwa waja wake. Lengo ni kuwasogeza karibu na pepo na kuwaweka mbali na moto wa Jahannam. Tukio hili ni tukio maarufu, tukio mashuhuri ambalo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amelikuta na watu wanasherehekea kuokolewa Musa alaihi salam siku ya tarehe 10 mwezi Muharram. Maisha ya masahaba yalipoendelea ndani ya mji wa Madinatul Munawwara, hata baada ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kufa, Wakatawanyika masahaba sehemu mbalimbali duniani kuutangaza Uislamu. Yakatokea kwa uovu yaliyotokea mwaka wa 61 Hijiria, siku ya tarehe 10 mwezi Muharram. Allah tabaraka wa taala akaleta tukio jingine lenye kuhuzunisha ambalo lilipeleka jina la ushahidi, sifa ya ushahidi kwa mwijukuu miongoni mwa wajukuu wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Hussein ibn Ali ibn Abi Talib, radhi za Allah tabaraka wa taala ziwe pamoja nao. Hussein aliuawa Huseini mwaka wa 61 Hijiria ndani ya nchi ya Iraki kwa dhulma, chuki na uadui, ikawa mwisho wa maisha yake. Imebakia ni historia ambayo Waislamu ikifika tarehe hii wanakumbuka na maisha yanakwenda. Lakini je, kuzidisha zaidi ya kukumbuka, yani kujua kuwa jambo hili lilitokea katika siku hii, yako yamethibiti katika mafundisho ya Uislamu, kama vile watu katika siku hii kuanza amka wakavaa nguo nyeusi, wakatembea mabarabarani, wakajipiga vifuani, wakajikata vichwani, wakachuruzika damu, wakalia pasina kunyamaza, wakanyanyua sauti zao kwa vilio. Tunahuzunika kwa kuuawa Ali. Ni miongoni mwa mambo yaliyothibiti katika mafunzo ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah atupe uhai wa kukutana katika hutuba ya pili, tutayajua haya. Kad qultu ma qultu wa astaghfirullah li wa lakum wa lisailil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwa albarru alkarim. Mara ya pili ninazidi kukariri kuihusia nafsi yangu kadhalika nafsi zenu juu ya umuhimu wa kumcha Allah tabaraka wa taala. Enyi waja, tumcheni Allah kwa kutenda yaliyo mazuri na kujiweka mbali na yote ambayo Allah mtukufu ametukataza. Ndugu zangu, Hussein ibn Ali, mwijukuu kipenzi wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, pamoja na kaka yake Hassan ibn Ali ibn Abi Talib, vijana wawili hawa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amewasema ni sayyidu shuhadau fil janna. Hawa ni viongozi wa mashahidi katika pepo ya Allah tabaraka wa taala. Maisha aliyoishi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni maisha yanayotung'ang'aniza sisi tunaomuiga Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuwapenda masahaba hawa. Ilithibiti siku moja Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam mapenzi aliyokuwa nayo kwa vijana hawa, akiwa katika mimbari siku ya Ijumaa, wameingia msikitini, kateremka akawakumbatia, akawapokea, akawakumbatia, akapanda nao katika mimbar Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Namna gani alivyokuwa na mapenzi na wajukuu zake hao. Na hii imekuwa ni miongoni mwa maamrisho na mafundisho yetu sisi Waislamu Ahlu Sunna wal Jamaa, kuwapenda ahlu baiti Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, watu wa nyumba ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini akifa mtu, ikafika siku tarehe ya kufa kwake, baada ya miaka miwili mitatu, ndio tukazunguruka mabarabarani kama ambavyo mnaanza kuona maandalizi yanafanyika mijini huko, watu wakavaa manguo meusi. Hii ni dini? Haya ndiyo ambayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alitufundisha, alituachia. Ndugu zangu katika iman, rudini katika mafunzo sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nambari moja, riwaya iliyothibiti kutoka kwa Abdillahi mwana wa Mas'udi, radhi za Allah tabaraka wa taala ziwe pamoja nao, iliyo ndani ya Sahihi Bukhari na Muslim. Anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, laisa minna man daraba alkhududa, si katika sisi, si katika tabia, si katika desturi na tamaduni za dini yetu ya Uislamu mtu ambaye analia hali ya kuwa anajikwangua mashavu. Laisa minna man daraba alkhududa, Si katika sisi Waislamu mtu ambaye atapatwa na msiba halafu atalia anajikwangua mashavu damu ipate toka, ili aoneshe namna gani alivyohuzunika. Si hivyo tu, au shaqa aljuyuba, au akachana nguo zake akabakia mtupu, ili aoneshe tu namna gani amehuzunika kwa kufiwa. Wadaa bidawa aljahiliya, si katika sisi mtu ambaye anapatwa na msiba anaanza lia akidai madai ya kijahili, nitaishije mimi, wewe ndio ulikuwa kila kitu, itakuwaje umeondoka na kuona na hivi na vile. Wanasema hawa watu ambao wanadai wanahuzunika kwa ajili ya Hussein, ya Hussein, ya Hussein. Na sisi hatuna mafunzo katika Uislamu isipokuwa ni ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Tawwab. Haya ndiyo tuliofunzwa na Qur'ani na Sunna ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini mitembeo ya watu hawa mabarabarani na kudai kwao wanalia, wanahuzunika, wakakata mtaa mmoja baada ya mwingine, maneno yote ni kumtaja Hussein pasina kumweka Allah tabaraka wa taala. Haya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema si katika desturi za Waislamu, si katika tamaduni za Waislamu, si katika kuhuzunika katika sehemu ya msiba vile Waislamu wanavyostahiki kuhuzunika. Mafunzo ya pili, riwaya ya pili, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema katika riwaya iliyopokewa na Abu Musa al-Ash'ari, radhi za Allah tabaraka wa taala ziwe pamoja naye, riwaya iliyothibiti ndani ya Sahih Bukhari na Muslim, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, ana bari'un minas saliqa, mimi Muhammadi niko mbali kabisa na yule ambaye anapatwa na msiba analia kwa mayowe, kwa sauti kunyenyuka, nyumba ya tatu, ya nne, ya tano, mtaa wa pili wakasikia mayowe yake. Niko mbali na mtu huyu. Na kwa hakika Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa anaondoka katika misiba ambayo watu wanalia kwa mayowe, hakukaa. Akasema tena Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ana bari'un min alhaliqa, bali mimi niko mbali na watu ambao wamepatwa misiba kuhuzunika kwao wakaenda nyoa mapara. Mtu ananyoa upara kwamba kapata msiba, anaomboleza, niko mbali na mtu huyu. Mtu wa tatu, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, ana bari'un wa shaqa, mimi niko mbali na mtu ambaye anapatwa na msiba analia mpaka anachana nguo zake, mpaka nguo zinamtoka mwilini, niko mbali naye. Hawa jamaa wanaopita wanaomboleza kwa kifo cha Hussein ibn Ali wanapita katika mitaa sehemu mbalimbali duniani kule ambako wako, na miongoni mwa nchi hizo ni hapa kwetu Tanzania, na mtawaona siku ya Jumatatu maeneo ya mjini huko, wanatoa nguo, wanachana nguo zao. Wakishachana nguo wanaanza kujitia nyembe, visu, nyaya, mpaka damu zinachuruzika. Fidia damu hii ya kifo cha Hussein ibn Ali. Hakuna katika mafundisho ujinga wa namna hii, Muislamu kujidhuru. Ingelikuwa kuna ruhusa ya mwanadamu kuhuzunika kwa kujidhuru, basi watu wangepewa ruhusa kujidhuru kwa kuhuzunika kifo cha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hajapata potokea mwanadamu aliye bora tangu Allah ameumba mbingu na ardhi mpaka kiyama kitasimama kuliko Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Walipagawa wakarukwa na akili masahaba wa Mtume kwa kifo cha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Umar ibn al-Khattab na ujasiri alionao anakataa kuwa Mtume hajafa, hawezi kufa Muhammad. Na kwa yakini Muhammad amelala kwenye kitanda, roho yake imerudi kwa Allah tabaraka wa taala.
Hapakuwepo mafundisho ya watu kujitia nyembe, kujitia visu, kuporomosha damu, kujidhuru ili waoneshe huzuni yao kwa kifo cha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bali ukirudi kwenye mafunzo ya Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anauambia umma wake la dharara wala dhirara. Katika Uislamu hakuna ruhusa ya mtu mwenyewe kujidhuru wala kudhuru mtu mwingine. Watu wanajitia majeraha, wanamwaga damu zao, muda mwingine majeraha haya yanapelekea kwenye umauti kwa wao, halafu wanahesabu wapo kwenye dini, na kumbe wao na Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam wao ni Waislamu, ni baina ya mbingu na ardhi ya vikutani. Hadithi ya tatu akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika riwaya iliyothibiti ndani ya Sahihi Muslim, riwaya iliyopokewa na Abu Huraira, radhi za Allah tabaraka wa taala ziwe pamoja naye, anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ithnatani fi nnasi huma bihim kufrun, mambo mawili ukiyaona yanatendwa na watu, jua mambo mawili hayo kwa wao yanapelekea kuwaingiza katika ukafiri. Jambo la kwanza, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amelikataza watu wa umma wake, wafuasi wake, wasilifanye atanu fi nasab, kujifakharisha mtu kwa sababu ya unyamwezi alionao, kujifakharisha mtu kwa sababu ya udigo alionao, kujifakharisha mtu kwa sababu ya urangi alionao, ya uzigua alionao, ya usambaa alionao, kwamba yeye ni mweupe ni bora kuliko mweusi. Haya ni miongoni mwa mambo aliyoyakataa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bali mwanadamu akiishi kwenye hii dunia hali ya kuwa anayaitikadi, hata kama amemwamini Allah tabaraka wa taala, inakuwa ni sababu ya mja huyu kujipeleka katika shimo la ukafiri. Allah atunusuru na watu kujinasibisha kwa ukabila na utaifa wao. Akasema Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na jambo la pili miongoni mwa mambo ambayo yakitendwa na watu yanawapeleka katika ukafiri, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema waniyahatu ala almayiti, waniyahatu ala almayiti, na watu kulia kwa mayowe, kulia kwa kuomboleza maneno kwa kifo cha mtu. Haya ni miongoni mwa mambo ambayo yanaharibu itikadi ya mtu mbele yake Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu, tushikeni mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hawa watu wanaozunguruka mitaani wakidai wanahuzunika kwa kifo cha Hussein toka mwaka 61 Hijiria, leo ni miaka 1444. Kabla ya kuuawa Hussein waliuawa walio bora kuliko yeye. Kabla ya kufa Hussein walikufa walio bora kuliko yeye. Katika hadhara ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, vita vya Uhudi, aliuawa kipenzi cha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mtu ambaye ni mzazi wake, lakini alitoa uhai wake kumgadi, kumkinga Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa nguvu za kibinadamu, Hamza ibn Abdul Muttalib. Mtume alihuzunika, Mtume alisononeka, Mtume alilia machozi ya kutokwa katika macho, mpaka ikathibiti mara ya kwanza katika historia ya Uislamu, katika mafundisho ya Uislamu ambayo hayafundishi kumswalia swala ya maiti mtu ambaye amekufa shahidi, lakini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alilistopisha hili akalifanya kwa Hamza. Aliyemuua Hamza alikuwa ni Wahshi. Baadaye alikuja Silimu, akikaa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Mtume anamwambia sogea pembeni kidogo, kila nikikuona namkumbuka Hamza. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amepigana vita vya Uhudi mwaka wa tatu akiishi katika jiji la Madinatul Munawwara. Baada ya mwaka huu wa tatu akaishi takriban miaka 8, ndio Allah akachukua roho yake. Hata siku moja, hata mwaka wa mwisho aliyokufa, ilimpita tarehe ya kufa kwa Hamza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hata siku moja hakukusanya masahaba zake akatembea mitaa ya Madina anaomboleza kifo cha Hamza. Kakusanyika tu ndani ya msikiti wake anaomboleza kifo cha Hamza. Amekaa ndani ya nyumba yake anaomboleza kifo cha Hamza. Kavaa nguo fulani anaomboleza kifo cha Hamza. Kajichanja sehemu fulani anaomboleza kifo cha Hamza. Haikuthibiti, haikuthibiti, haikuthibiti kwa mmoja katika masahaba zake watukufu baada ya yeye kuondoka. Haikuthibiti. Amekufa yeye, mbora wa viumbe, ni mbora kuliko Husaini Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haikuthibiti hata siku moja, si kwa Abubakar, si kwa Umar, si kwa Uthmani, si kwa Ali, si kwa hao kina Husaini na Hasani wenyewe wajukuu zake Mtume walioishi miaka mingi baada ya kufa babu yao. Kuna siku waliomboleza mitaani, walikaa sehemu wakikumbuka tarehe ya kufa Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haikuthibiti. Baada ya Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam kafa Abubakar. Haya, Abubakar kafa kawaida, kauawa Umar Abdul Khattab na Abu Lu'lu'atul Majusi akiswalisha katika mimbar, katika mbele ya mihrab. Ameuawa Uthman ibn Affani, ameuawa baba yake Husaini Karbala, Iraqi. Majitu yale yale yaliyomuua baba mtu ndio yamekuja kumuua mtoto mtu, halafu yanaomboleza, yanafanya kuwa yana huzuni. Ali ibn Abi Talib ameuawa Karbala, Iraqi. Hussein hakuwahi kaomboleza kifo cha baba yake, mfano ambavyo hao wanadai kuwa wana huzuni sana na Hussein, wana mapenzi sana na Hussein, wanaomboleza. Haikuwahi thibiti, haikuwahi thibiti ndugu zangu, masahaba watukufu baada ya Huseini kufa wamebakia hai kina Abdullah ibn Abbasi, wote hawa ni watu wa nyumba ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wamekuja wanawazuoni wetu wema, hawakuwahi kuyafanya haya. Haya ndugu zangu, yako kinyume kabisa na mafunzo sahihi ya Qur'ani na sunna ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na yeyote ambaye mnamuona anayefanya haya katika marafidha mashia, tambueni na jueni yuko kinyume kabisa na sisi Waislamu ambao tunafuata Qur'ani na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam na vile walivyoishi masahaba zake. Ya Rabbi, tunakuomba utuweke mbali na wapotevu wanaojinasibisha na dini yako, hali ya kuwa wao na mafunzo ya dini yako wako baina al-mashriqi wal maghrib. Ya Rabbi, tuepushe na shari zao, tuepushe na upotovu wa mafundisho yao, waepushe waja wako wasighururike wakadanganyika wafuata wapotovu hawa, ikawa ni sababu ya kuwa wamepotea kwako kesho yaumul qiyama. Ya Rabbi, tunakuomba utupambe na uturuzuku elimu ya kukujua wewe, kumjua mtume wako Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na kujua ni nini ambacho wewe umekitaka katika huu Uislamu ambao umetuambia tuuamini na tukufuate wewe kupitia huu Uislamu. Ya Rabbi, tunaishi ndani ya nchi ya Tanzania katika mazingira na hali tulionayo, tunaomba umpambe kwa imani, umpe umadhubuti mja wako Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Ya Rabbi, muwafikishe apatie katika kuwaletea maendeleo ya kweli wa Tanzania. Ya Rabbi, mpe nguvu na uwezo na mapenzi ya kuwapenda wa Tanzania na kuwaonea huruma kwa kila yale yanayowakwaza katika maisha yao. Ya Rabbi, muwezeshe awe karibu na Watanzania, atatue kero zao, shida zao, na yeye awe ni sababu ya riziki zitokazo kwako wewe kufanya kuwa ni uwepesi kwa riziki hizo katika maisha ya Watanzania. Ya Rabbi, mpe nguvu yule ambaye anamsaidia rais huyu, makamu wa kwanza wa rais, kadhalika mtendaji wa serikali. Ya Rabbi, wape nguvu wakuu wa mikoa na wote wanaotumika katika serikali hii. Ewe Allah, tunakuomba sisi wa Tanzania tujaze mapenzi ya kuipenda hii nchi.
Ambayo wewe umetuchagua tuishi katika hii nchi na wala si sehemu nyingine. Ya Rabbi, tupambe na amani, turuzuku amani, maelewano na masikizano. Ya Rabbi, kila yule ambaye anaikusudia shari Tanzania mrejeshe mipakani, katika mipaka ya Tanzania, na wala usimwezeshe kuingia ndani ya nchi hii. Ewe Allah, tujalie tuwe wasikivu, watiifu kwa viongozi kwa yale ambayo wanatuambia, maadamu hawajatutoa katika radhi zako Allah. Rabbana arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma sahil lana mimma nurid wa najina mimma nakhaf bifadlika ya latif. Allahumma ighfir li ahli alqubur min almu'minin walmu'minat والمسلمين والمسلمات برحمتك يا عزيز يا غفار. وصل اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.